Bana moja ilikuwa inahitaji kama shilingi milioni 9. Kwa hiyo na fedha ambayo ilikuwa imebakia kwa matumizi kwa hospitali ya Abdalla Mzee ilikuwa ni milioni 10. Kwa hiyo tukanunua bana, kuna na visikizo vingine ambavyo vilitakiwa viingie ambavyo vilitumia shilingi milioni 10 ambao wakamaliza.
Hii bana mnanunua pahala gani?
Hizi supplier tunapata ambao wanaagizishia nadhani Dar es Salaam wale, kwa sababu Zanzibar hatuna.
Ndio. Hakuna. Hizi ni za kununua ama zinatengenezwa?
Wanafanya ordering, nadhani wao pia wana order nje ya nchi, lakini kuna supplier ambaye anatupatia kupitia hapa Tanzania.
Haya, sasa maelekezo yangu ni haya. Ndani ya kipindi kisichozidi mwezi mmoja, hizi bana mbili ziwe zimenunuliwa. Wizara ya Afya tunakupeni fedha za kutosha, hasa Pemba. Hilo jambo ni aibu kabisa kwenda kumwambia Mheshimiwa Rais hapa kuna bana mbili hazifanyi kazi, bana ambayo inauzwa milioni 9. Sitaki kusikia hilo jambo. Na hii sitaki kusikia kwamba hizi pesa za Abdalla Mzee, pesa sisi tunaleta Wizara ya Afya. Kama kuna changamoto ya hospitali, acheni kujipangia fedha nyinyi mabosi, sijui mnasafiri mnakwenda wapi. Katibu mkuu unanisikia? Kama kuna wizara tunawapa fedha nyingi ni Wizara ya Afya, tena Pemba. Nyinyi mnalipana, mnaweka pesa za kusafiri, hata hiyo safari haipo. Lakini hapa mahitaji ya watu hamfanyi. Kwa hiyo hili sitaki kusikia. Tuelewane kabisa. Ndani ya kipindi cha mwezi mmoja nataka hizi bana ziwe zimefika na zimefungwa. Haiwezekani kwamba sisi tuna hospitali kubwa kama hii tunashindwa na jambo la milioni 9. Tunakupeni pesa nyingi, sitaki kuzitaja hapa, lakini tunakupeni pesa nyingi. Na katibu mkuu unafahamu. Hii sitaki kusikia hivi vitu vya aina hii, sitaki kusikia huku Pemba. Mdhamini, ukiendelea na utaratibu huu hatutaelewa. Kwa sababu hapa ni pahala muhimu kweli kweli. Hapa ni pahala muhimu sana. Kama kuna eneo taka zinachomwa ni hivi. Alafu lazima mfikirie mpango mwingine. Kama hii wanasema imeshakuwa chakavu, tutafute plani nyingine. Maana kila siku zikienda hii itaendelea kututia hasara. Kwa hiyo tutafute mpango mwingine, tuangalie kama kuna pahala ambapo tunaweza kupata mashine kama hii nyingine kwa utaratibu wowote ule, tutafute. Tunashindwa na kitu gani? Hapa mkoani tafuteni supply, maana hapa ukisema ukapeleke taka vitongoji, hiyo gharama ya kazi gani? Tafuteni ujenge mtambo hapa mwingine tufanye kazi. Maeneo yapo, wala haukuchukua maeneo makubwa. Gharama yake kiasi gani? Hamjafikiria hata kwamba kuwa na plani nyingine ya kutafuta hichi kitu kipi. Sasa jamani, mnafanya kazi gani? Hivi vitu hivi kweli aje makamu wa pili aseme? Nadhani tumeelewana. Hili ndani ya kipindi cha mwezi mmoja, wapi mtatafuta fedha mtajua wenyewe. Nataka nione hii imenunuliwa. Hata safari zote, katibu mkuu, hizo pesa simamia wewe. Pamoja na kwamba boti iko Pemba, lakini angalia, hakikisha hili linatengenezeka. Hayo mambo mengine yaacha kwanza. Ni mnalipana lipa na maposho kwa mnaacha wananchi hapa kushughulikia basi. Nimejaribu kupita kwenye maeneo mengi ikiwemo eneo la dialysis kuona namna gani hospitali hii ya Abdalla Mzee inavyofanya kazi. Eneo hili ni eneo ambalo lilikuwa linalalamikiwa sana na ndugu zetu wa hapa Pemba. Ilikuwa ikitokea jambo hili analazimika asafiri kwenda Unguja ama Dar es Salaam. Lakini tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu huduma hiyo sasa inapatikana, na nimekwenda huduma inapatikana vizuri bila ya gharama yoyote. Kwa hiyo hii ni hatua kubwa ndugu zangu wa hapa Pemba, kwamba sasa huduma hii badala ya kuifuata Dar es Salaam, na inawezekana ukienda Dar es Salaam na ndio ilivyo, lazima ulipie, lakini hapa inapatikana bure na kwa siku ambazo umepangiwa kwa mujibu wa maelekezo ya madaktari wetu. Maeneo mengine tumeyatembelea, changamoto za hapa na pale zipo ambazo tayari tumeshazitolea maelekezo. Niwahakikishie wananchi wa Pemba na wananchi wa hapa mkoani, tutaendelea kutoa huduma kwa wananchi wote chini ya uongozi wa Dr. Hussein Mwinyi, na tutaendelea kuhakikisha huduma za afya na huduma nyingine zinaendelea kuimarika vizuri zaidi.